Tusifadhaike mioyoni mwetu ama kuchoka, kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi na atatupa nguvu na atatutia moyo ili tuweze kuendelea. Karibu kwa chaneli yangu wageni, turning subscribe, turning viewers, new viewers. Mungu wa amani akawabariki, neema ya Bwana ikawatoshe. Kama huja subscribe, please subscribe, like, share, tuendelee kuinuka pamoja. So tunaenda kuangalia andiko la Bwana linatuambia kwamba tusikate tamaa, tusikate tumaini. Kwa sisi wanadamu, kuna ile hali, kuna mahali tunafika, unaona ya kwamba hili jambo hapana, siwezi tena, unasikia kuchoka, unasikia kugive up, unasikia kuacha. Na sana sana huwa tunaacha wakati umetoka mbali, maybe umebakisha mahali kadogo tu hivi umalize, lakini unaona ya kwamba nimechoka, sioni nikiendelea. Na hapo unapoachia na baraka zako zinaendelea kukawia kufika, kwa sababu hilo jambo ungekamiliza, hakika ungepokea kile ulikuwa unaomba. Kama ni maombi tunaomba, unaongojea, unasubiri, unaona ya kwamba Mungu wangu, ni kama hii maombi yangu bado inafika tu katikati inapotelea huku, Bwana sioni majibu. Alafu unachoka, unaacha kuomba. Kwa sababu gani? Haujaona kile kitu ulikuwa unaomba. Kwa sababu badala ya kukiona ni changamoto, ni mapito. Yaani mpaka unaona kwamba hii nimejaribu hata hivyo ni kama hili jambo halitaenda likawa sawa. Lakini Biblia inatuambia kwamba tusichoke, tuendelee kuomba, maana Mungu atatenda kwa wakati wake. Lakini sisi wanadamu tunakuanga wanyonge, unachoka tu hivyo. Badala ya kuvumilia na kuendelea, unaona hakuna haja. Na Biblia inatuambia kwamba tujikaze. Hapa soma andiko la Bwana kutoka kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa 9 ambayo inatuambia tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna wakati wake tusiposimia roho. Narudia hilo tena. Tena tusichoke kutenda mema, tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusiposimia. Lakini utavuna lini? Usiposimia. Sisi mbona tunakosa mavuno? Kwa sababu tunasimia. Hii kusimia ndio tunafaa tunang'ang'ane nayo. Tusio watu wa kusimia ili tukose mafanikio, ili tukose baraka zetu. Ndio maana baraka zetu zinakawia. Ulikuwa unaona kwamba baraka ndio hizi nimefikia. Nimefika katikati, ndio hii sasa hii jambo langu mambo yanaenda kuwa sawa. Lakini badala ya kuwa sawa ndio yanaendelea kuwa magumu zaidi. Ni kwa nini? Kwa sababu umekaribia kufikia lile jambo ulikuwa unaliombea. Yaani uchovu inakuja na shetani yako hii pande nyingine anataka kung'ang'ana ili ukose ile baraka ama ikawie kufika. So unapata umeacha. Ni kwa nini? Umelegea. Ndipo inasema ya kwamba mema yanakawia kufika kwa sababu kwa kusimia kwa roho yako. Roho inasimia sasa, hata ufanyi vile ulikuwa unafanya, hata Mungu anasema, oh, huyu mtoto wangu si nilikuwa nimemletea baraka yake, ndio hii nimekuja, maombi yake ndio hii imekuwa imejibiwa, lakini nitampata wapi? Ni kama alisimia. Roho sasa imeenda kwingine. Sasa tukue makini sana. Tusiache roho ikawa imesimia na kile kitu tunaomba tumulie Mungu, maana Mungu tayari anasikia maombi. Tunapolia Mungu anaelewa na baraka zinashushwa, lakini tunaposimia roho baraka zinakawia kufika. Ndipo sasa tunaona kwamba kuna mtu anakuja aombe baraka zake zitimie haraka, lakini unaona ai, mimi hapana, ni kama Mungu ako na ubaguzi, ni kama Mungu ako na hapana. Mungu anajua kwa wakati maalum anafaa kukuletea kile ambacho ulikuwa unaomba. So wewe ni mtu unafaa kuwa kujikaza bila kusimia roho, ndipo ukaweza kufikia malengo yale tunataka ambayo Mungu ametuandalia na ametuwekea kama sisi watoto wake. So wale wengi wetu tunaposimia, tujikaze, tuache hiyo mambo na kusimia, tusimame imara, tukajikaze mpaka tufikie ile malengo tunayotaka sisi kama wanadamu tukaweze kufikia. Sasa tunasoma andiko la Bwana lingine ni kutoka kitabu cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili 4:16, ambayo inatuambia kwamba kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje huharibika, utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Hicho kitabu cha Wakorintho wa pili 4:16.
Kwa hiyo hatulegei bali ijapokuwa utu wetu wa nje unaharibika, utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. So tunapolegea, kwa hivyo hatulegei bali ijapokuwa utu wetu wa nje unaharibika. Utu wetu wa nje unapoharibika, unapochoka, utu wetu wa ndani unafanywa upya kila siku. Yaani Mungu anatufanya roho zetu ziendelee kuwa chipya kila siku, lakini tunapokuwa hatulegei, unapokuwa ulegei, utu wako unaendelea kufanywa upya kila wakati. Maana Mungu yeye hachoki, ni sisi wanadamu ndio saa zingine tunachoka, lakini Mungu yeye hachoki na ataendelea kutufanya utu zetu ziendelee kuwa upya kila siku. So unapoendelea kusikia umechoka, jua kwamba na saa zingine unasikia umechoka, unalala ukiwa umechoka, lakini ukiamka asubuhi umechangamka, yaani kana kwamba haukuwa umesikia usiku uliopita ukuwa umechoka. Ni kwa sababu gani? Mungu anaendelea kufanya utu wetu kuwa upya siku kwa siku. Kwa hivyo tusichoke na usikufe moyo kwa kile kitu ambayo unachotaka, kwa sababu Mungu ataenda kutenda mambo makuu maishani mwako na atabadilisha utu wetu ukaweze kuwa upya kila wakati bila kuchoka, tunapoendelea kumtumainia na tunapotenda sawa sawa na mapenzi yake. So usije kusema ya kwamba mimi nimeona hapa sioni, acha niachilie, maana nimejaribu na vitu haviendi venye nahitaji. Mtumainie Bwana, anajua kila anafanya maishani mwetu na hachelewi, na kufika anafika wakati unaofaa. So mtumainie Bwana bila kuchoka. Utu wetu unapochoka wa nje, jua kwamba ndani Mungu anatupa nguvu. Ndio maana unaamka asubuhi ukiwa uko na nguvu hata kama usiku ulikuwa umechoka, kwa sababu Mungu ametuandalia nguvu mpya kila wakati. Pia tunaposoma kutoka kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 9 inatuambia, je, si mimi niliyeamuru? Iweni hodari na ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa maana Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Je, si mimi niliyeamuru? Iweni hodari na ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa maana Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kule uendapo, kila uendako. So hapa pia tunaambia tusikufe moyo. Bwana yu pamoja nasi, usifadhaike, usiogope, kwa sababu unaona kwamba Mungu yeye hutembea pamoja na wewe. Unataka kukata tamaa, Bwana yu pamoja nawe. Ni kipi kile kinakufanya ukaweza kukata tamaa, ukafadhaike moyoni mwako, ukose kuwa una ushujaa, ambako unakuwa na mnyonge, kwa sababu unasema kwamba hii kitu sitaweza. Lakini unaambiwa kwamba Mungu yu pamoja nawe popote uendako, yeye yu pamoja nawe, akupe nguvu, akutie moyo ili usiache safari kwa njia. Usiwe na uhofu wowote, maana hauko peke yako. Sana sana tunakuanga na uoga na uhofu kwa sababu nashindwa kwamba mpaka moyo inalegea, moyo inakuwa na huzuni. Unaacha lile jambo ulikuwa unaliombea, unaacha lile jambo ulikuwa unataka kufanya, kwa sababu unaona ya kwamba nimejaribu niwezavyo, lakini mambo yanaenda mraba, mambo hayaendi jinsi nilivyokuwa natarajia. Lakini tuambiwa kwamba usiogope, maana hauko peke yako. Mungu yuko na wewe, ndiye anakupa moyo na nguvu ili ukazidi kuendelea mpaka ukaweza kufikia yale malengo yako uliyokuwa unataka. Mungu mwaminifu akaweze kukutendea maishani mwako. So usife moyo, usifadhaike kwa kila jambo, endelea kusonga mbele. Utaona kwamba Mungu alikuahidi na hakika anatenda mambo makuu katika maishani mwako. Sana sana tunakuwa kwamba nimejaribu mpaka unaanza kuogopa. Unajua uoga unapoanza kutuingia maishani mwetu, uoga unaleta unyonge. Unaleta sasa unasema siwezi tena, nimejaribu lakini maombi yangu ni kama hayawezi sikia, Mungu hawezi sikia. Ukisahau ya kwamba Mungu ni muweza yote na hakuna lisilowezekana kwake. So tujikaze, tia moyo, tia bidii, utaona matokeo mema mbele zako ambayo Mungu mwaminifu amekuandalia. Pia tunaposoma andiko la Bwana kutoka kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili Some mstari wa Mungu, Mambo ya Nyakati wa pili 15, usome mstari wa 7, natuambia, ninyi basi iweni hodari, msiache mikono yenu ilegee, kwa maana kazi yenu itakuwa na thawabu. Ninyi na basi iweni hodari, msiache mikono yenu ilegee, kwa maana kazi yenu itakuwa thawabu. So tusiache mikono yetu ilegee, kazi yetu itakuwa thawabu. Kuna matokeo, kuna majibu, kuna mazuri katika kile unachofanya. So tusilegee, kwa sababu unapolegea unakosa ile thawabu Mungu amekuwekea, unakosa ile zawadi unayofaa kuipata. Tujikaze, tusilegee, ndiposa tukaweza kufikia ile Mungu ametuwekea mbele. Mikono yetu tunapoenda kulegea, jikaze kisabuni, usikufe moyo, usiache ukasema he, nimejaribu. Hapana, jikaze mpaka ukafikia ile thawabu ambayo Mungu ametuandalia mbele. Usilegee sana, bali uweni hodari. Tujikaze, tutie moyo. Unapoona kwamba amukia tena uanze, amukia tena uanze, mwisho wake itajipa, itajipa yenyewe. Utaona kwamba hey, kumbe hii kazi ilikuwa sawa, sikuwa ya kazi ya bure. Na Mungu atakuwa anajibu maombi yetu na kile tunamuomba kila wakati. So mikono yetu ukaweze kuitia nguvu, tukasimama na kumuomba Mungu akatupe nguvu, tukajikaze na kila kitu maishani mwetu kitakuwa sawa kati na mapenzi yake. Sana sana unapoanza kulegea, jua ya kwamba matokeo yako karibu kwa kile uliko. Pia unaposoma kitabu cha Isaya 41 mstari wa 10 inatuambia, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu nami nitakusaidia, nami nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Yaani Biblia inatuambia kwamba maana vifungo vingi nasema msiogope, nitakushika mkono, mimi ni Mungu wako, niko pamoja na wewe, usilegee. Yaani inatutia moyo, inatupa nguvu kwamba kwa kila jambo hatuko peke yetu. Inatuachia wasiwasi kwamba Mungu yeye yu ndiye anatuongoza, ndiye anatembea pamoja nasi, ndiye anatulinda, ndiye anatupa kibali, ndiye anatupa nguvu kila wakati. Kwa hivyo tuzidi kusonga mbele, maana atatufikisha kwenye tunaotaka kufika, kwa maana yeye ni mwaminifu na hawezi tuachilia. So usiogope, usikate tamaa, usikate tumaini. Mungu atakuongoza na atakuinua na mkono wake wa kuume. Jipe nguvu, jikaze, utafikisha mafanikio yako, malengo yako utayafikia, kwa sababu Mungu yeye yu pamoja nawe. Usiogope jambo lolote, mtumainie Bwana bila kuchoka, mtumainie Bwana kwa kila jambo, na hakika utaona mambo makuu ambao amekuandalia maishani mwako. Usiogope chochote lolote, Mungu ni wewe mwaminifu. Kila jambo yeye yu pamoja nawe, katika shida, katika mapito, katika changamoto, katika furaha, katika la amani, ako na wewe tu. Hakuna siku amewahi kuacha. Ndiye anakutia nguvu. Unaamka asubuhi unasema he, na siwezi, sitaki kuendelea, bado unajipata umeendelea. Huyo ni Mungu yu pamoja nawe, anaendelea kukutia nguvu ili ukaweze kufikia malengo yako na zile baraka ambazo yeye mwenyewe amekuandalia.